Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnatufuatilia kwenye YouTube channel Maajabu 18. Leo tupo hapa Bujumbura, lakini tukaona sio vibaya kuongelea pia kuhusu majina yanayoendana na yale ambayo hayaendani. Kuna kitu ambacho watu wengi hawajaelewa na hili ni tatizo. Kwa hiyo lazima mjue sisi tunaongelea kwenye nini. Watu wengi wanaoana wanaingia kwenye ndoa, lakini kuna watu ambao wanaingia kwenye ndoa kwa ajili ya mafanikio, lakini kuna watu wanaingia kwenye ndoa kama sehemu ya ibada, lakini kuna watu wanaingia kwenye ndoa kwa ajili ya watoto. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu umri umefika, kwamba ameshakuwa mtu mzima sasa hana ujanja. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa kwa ajili ya starehe. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa kwa ajili ya upendo. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa kwa ajili ya furaha, na kuna watu wanaingia kwenye ndoa kama sehemu tu ya kutimiza wajibu. Kwa lazima mjue sisi tunaongelea kwenye kipengele gani. Tumezungumzia majina ambayo hayaendani kwenye mafanikio na majina ambayo yanaendana kwenye mafanikio wakiwa kwenye ushirika ama ndoa. Kwa lazima mjue sisi tunaongea ni watu wenye akili timamu, lakini kibaya zaidi ama kizuri zaidi ni kwamba tumesoma, tumefanya research, tunazungumzia kitu ambacho tuna uhakika nacho. Ndoa ni ibada. Watu sasa hivi hawapo kwenye ibada, wapo kwenye mafanikio. Mfumo umewabadilisha watu, hawapo kwenye ibada, wapo kwenye mali. Si tunazungumzia majina yanayoendana kwenye mafanikio. Hatujakataza watu wasioane. Unaweza ukamuoa mtu yoyote na unaweza ukaishi na mtu yoyote kama utaoa katika mfumo wa ibada. Maana yake ndoa ina misingi yake. Cha kwanza subira. Cha pili uvumilivu. Cha tatu kusameheana. Hapa majina hayahusiki. Kwa hiyo watu lazima mjue sisi hatujakataza watu wasioane na wala hatujasema kwamba lazima kutazama majina. Hii ni elimu tu kama maarifa. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa siri ambazo zimejificha kwenye majina, na lazima mjue sisi tunachoongelea ni vitu ambavyo vipo kwenye maandiko. Na leo ama katika hiki kipindi chote tumekuwa tukiongelea majina yanayoendana kwenye mafanikio ama kwenye ushirika, kwa sababu kuna hizo changamoto kwenye biashara, kwenye ushirika na kwenye ndoa. Kwa hiyo hatujaongelea tu ndoa, hapana, tumeongelea kwa ujumla, lakini tutakuja kuongelea katika mfumo mwingine pia hayo hayo majina, watu wanaoendana kwenye vitu vingine pia, ikiwa ni pamoja na furaha, ikiwa ni pamoja na mali, ikiwa ni pamoja na upendo, ikiwa ni pamoja na changamoto zingine, watoto na vitu kama hivyo. Tutaongelea kwamba haya majina wakishirikiana kati ya jina hili na hili watapata moja, mbili, tatu. Ni vitu ambavyo tumevifanyia research. Hatujaongea kama washirikina, tunaongea kama watu ambao tunaelewa nini tunasema. Na kama kuna mtu anayetufikiria tofauti aje, njoo, si tupo Kinyerezi mwisho, njoo na vitabu vyako vyote, njoo na mabegi ya vitabu. Sisi hatuna elimu sawa, tuna elimu kidogo sana, hatuna kabisa, lakini tutakutoa jasho. Kwa hiyo make sure unajua nini tunaongea. Usisikilize tu, sikiliza na utafakari pointi gani ambazo sisi tunamaanisha. Tunapenda vitu vya hovyo, tunapenda kurahisisha mambo. Yaani mtu anaongea tu ushamtafsiri tofauti. Hili ni tatizo, lazima tujifunze, tuwe watu wasikilizaji, tuwe watu waelewa, ili tupate zaidi. Tunayasema haya kwa sababu kuna hizo changamoto.
Watu wanavyotuchukulia tofauti na namna ambavyo sisi tunavyomaanisha. Tunamaanisha kubadilisha maisha kuanzia kwenye ndoa, kwenye ushirika, kwenye makampuni, kwenye biashara, kwenye majina. Kwa hiyo haya ndio tunayogusa. Kwa hiyo wewe unayefikiria sisi tunaenda kwa mihemko, hapana. Sisi ni watu ambao tunaelewa. Wewe kama unaona una elimu sana, karibu Kinyerezi Mwisho, tuko open. Tutaweka rekodi, tuanze kujenga hoja za msingi ili tujue Mungu alitufundisha nini kati ya sisi na wewe. Make sure unajua, usikurupuke. Endeleeni kutufuatilia kwenye YouTube channel Maajabu 18. Sisi tutakuwa tunaendelea na taratibu zetu ambazo tumejipangia kujitoa na kuwaelimisha watu. Hii ni elimu na hiari kufuata ama kuto kufuata, lakini usikomenti vitu ambavyo hauvijui, utapata aibu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.